Nyinyi wenyewe mlituambia Jirongo alikufa kwa accident. Sasa tukitaka kumzika na torch, mnaanza kuwa na uoga. Sasa mwache tu tumzike na torch jameni. Wacha tu tuzike Jirongo na torch. Ikizima izime na nyinyi.
Kasongo yeye.
Mnajua inasemekana Moses Wetangula, spika wa Ruto, ndiye alifanya hiyo kitu Jirongo akaingia ingia pale pale mlisikia, si ndio?
Kama mtu alimuua bila sisi kujua nani alimuua, tukishika na tochi tunaweka dawa yetu ya zamani inaitwa njano. Hiyo njano itatafuta yule aliua, tunasema mara saba wenyewe wataanza kukufa, alafu kesho yake wenyewe watakuja kusema tuliua mtu wenyu bila kujua.
Mama yangu.
Na sio tu tochi peke yake, tutachukua pia mishale ya mnyama anayeitwa porcupine nne, kwa kulia tunaita isekesi.
Game over.
Hiyo mishale ni sharp kabisa, tutaweka katika kona nne za kaburi yake, na maana yake ni kwamba isizuie mtu ambaye alihusika kwa hii maneno.
Mobali nanga.
Haki ya nani? Mimi kama kuna watu wamenifurahisha ni Waluhya. Yaani Waluhya nimewaweka ligi ingine bana. You cannot imagine. Yaani Waluhya mumesema hii kitu, hii tosi iko na umuhimu mwingine. Mimi najua, unajua kwetu tunajua hii tosi ni ya kumulika. Waluhya. Jamani, ukiona Mluhya na hii ogopa jameni. Yaani niko na kitu muhimu hivi na bado sijatambua.
Nikifa kifo kisichojulikana nawaomba watu wangu wa Tiriki mnizike na tochi.
Ameamua ataosha wote wenye walicheza na yeye.
Mama yangu. Game over.
Kwa hivyo guys, iko namna hii, mwili imefika Kitale kwa boma yake ya Trans Nzoia. So wazee wa Tiriki walikuwa wamejitokeza kabisa, wakasema mwili haipiti mlango ya mbele, wanapitishia nyuma.
Game over.
So kuna wajamaa fulani sijui wametumwa ati kuzuia hivi wazee wa Tiriki wasifanye mambo yao. Na jamaa fulani hapa anasema ati I want to question this wa Tiriki. Wewe
Kasongo yeye.
jamaa wamemsalimia salimia hapo kidogo.
Mobali nanga.
Wamemsalimia salimia hapo kidogo. So wazee wa Tiriki wamekasirika. Unajua by the way, acha niwaambie kitu moja. Huyu Jirongo msimuone tu hivyo. Jirongo amelea watu wengi. Hakuna mwanasiasa Western mwenye anaweza sema ameingia kwa siasa bila Jirongo, mkono ya Jirongo. Jirongo amesaidia wanasiasa wengi kifedha, kimawaida. By the way, Jirongo amekuwa akisponsor wanasiasa wengi katika kampeni zao za Western. Na hata sio Western peke yake, karibu Kenya mzima. Huyu mzee alikuwa ati ukienda kwake kama anakwanza kama anakunywa pombe, akikupatia milioni 1, baada ya tena dakika ngapi tena amesahau tena anakuambia, "Oh, I was to give you something," tena anakulima ingine. Sasa demo unapiga naye story, demo anakulima pesa. Demo unapiga naye story, demo anakulima pesa. So wamekosea watu wengi sana. Na hao wazee wa Tiriki walikuwa wakiendanga kwake wanakula vizuri kabisa. Walikuwa wanakula vizuri kabisa. So huyo jamaa ati anasema ati I want to question this Tiriki elders. Wewe ndio yenye ametolewa Kitale.
Wabaluhya, siku ya kuzika Jirongo mtadunga tochi ama hamtadunga tochi? Na je, kama serikali ikiamua kuchukua hatua ya kumzika Jirongo na kuweka maaskari kulinda hiyo kaburi mpaka pengine mwezi moja ama mbili, mtamfanyaje? Na sasa mjue kama serikali itachukua jukumu ya kuzika huyo Jirongo, hamtaweza kufukua yeye na kutia hiyo tochi. Kwa sababu gani? Mtu akishazikwa, ukitaka kufukua mpaka uende utafute court order.
Na hiyo hapo hivyo mwenye yule nini magistrate mwenye atasimamia hiyo maneno, serikali itamwambia we usipeane hiyo court order ya kufukua hiyo maiti. Sasa hapo iko mambo mengi. Kuna vile nyinyi mnaweza mkakaa chini mkaongea mkajadiliana, ama mkatumia nguvu yenyu mpaka mkadunga tochi. Na pia hapo hivyo sio rahisi kudunga tochi, itakuwa na madhara makubwa. Sasa hawa watu hawataki kabisa hiyo tochi iwekwe. Sasa hapo bado kuna kisungumkuti mkubwa. Sisi yetu ni macho, tuangalie itakuwaje baadaye.
Mimi nasema hivi, naungana na Joe Natembeya. Wacha Jirongo azikwe Na tochi ikiwa imemulika, kwanza imulike kabisa.
Mama yangu, game over.
Wale watu waliua Jirongo ndo wamulikwe mpaka wapatikane.
Kasongo yeye Mobali nanga.
Weta, wewe unakataa nini? Jirongo tunamzika na tochi ikiwa imemulika. Ndo hao watu wamulikwe mpaka wakuwe exposed. Sasa kama wewe ulihusika na nimesikia ukisema ati you went and meet up with him the last moment. Hey, kitakuramba tu. Kitakuramba. Wewe omba Mungu yako isiwe ulihusika. Ni hayo tu. Na kama hamtamzika na tutaleta na tutamzika, tutaekelea sisi na tuzike na. Very good. Kita
Na hata sio tochi peke yake.
Mama yangu, game over.
Tuko tunaenda kuzika kijana yetu akiwa kwa mkono mmoja ameshika tochi, akiwa mkono mwingine ameshika
Mama yangu.
Kasongo yeye Mobali nanga.
mkuki. Wakati tochi ile itakuja kuzima, basi wale wote ambao walihusika moja kwa moja kuangamiza maisha ya kijana wetu, basi vyuma vyao vi motoni.
Oh, not just one. We are going to carry several torches and we are not going to even have enough batteries. Tunataka izime haraka ndio hao watu wazime na yeye.
No.
Ya kwamba kama serikali haitafanya yale ambayo familia imeuliza, basi familia watachukua haya mambo mikononi mwao, vile wamesema wazee wa Tiriki watafanya kimila yao. Nasikia kuna wengine wanaogopa sana wakisikia mambo ya tochi, lakini sisi tuko tunasema tutasimama na familia na hizo tochi. Kabla hatujatoa mwili wa Jirongo hapa kesho, tutaenda kwa Hetia Supermarket tununue tochi za kutosha, na tutaelekea kule Lugari Lumakanda na hizo tochi ili tuweze kumulika na tujue wale wauaji ama wale waliohusika kwa kifo cha Jirongo.
Akia nani Watiriki jameni, mumenimaliza. Yaani kwa vile vitu zote munatumia tochi. Whoever discovered tochi akisikia hiyo maneno will be very disappointed. Yaani Watiriki mumeovertake Wakamba. Mumeovertake Wagiriama. Sasa level yenu tutawaweka pamoja na wa Nigeria. Jamani, jamani, Wanyore, Wanyore nao tunawaachia bangi original. Hey, hey. Bure kabisa.
Mama yangu, game over.
Musa
You know Lagos now, Daddy. So you know that that place is very close to. It's not even far.
Mega penye atapumzishwa.
Na pali penye tochi itakuwa inakataa, hapo tutakuwa tunasimama hapo.
Wacha wewe.